Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, COVID-19 yaathiri wafanyakazi wa wahamiaji na kutingisha uwezo wao kutuma fedha kwa wapendwa wao kule walikotoka. Umoja wa Mataifa waingiwa na hofu. Kimbunga Goni huko Ufilipino chaleta madhara makubwa. Umoja wa Mataifa na wadau wasaka dola milioni 45.5 kuweza kuwanusuru. Na leo basi mashinani tunakutana na mama mzazi huko Kenya akizungumzia umuhimu wa kuwapeleka watoto kupata chanjo wakati huu wa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Novemba 10 mwaka 2020 na mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zilizokuandalia siku ya leo. Siku yenyewe ni siku ya Jumanne. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa imebaini kuwa viwango vya njaa na ukimbizi ambavyo tayari vilikuwa vimevunja rekodi kabla ya mlipuko wa ugonjwa wa corona au COVID-19 vitazidi kuongezeka wakati huu ambapo wahamiaji na wategemezi wao wa fedha kutoka nje wanahaha kusaka kazi ili kusaidia familia zao. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Ripoti hiyo ya kwanza ya aina yake imetolewa leo huko Roma, Italia na Geneva, Uswisi na mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la uhamiaji IOM na lile la mpango wa chakula duniani WFP. Mathalan, inaonyesha jinsi janga la korona limeongeza ukosefu wa chakula na kuwaweka hatarini zaidi wahamiaji walio kwenye mizozo na majanga pamoja na familia zinazotegemea upokeaji wa fedha kutoka kwa jamaa. Mashirika hayo yameonya kuwa madhara ya kiuchumi na kijamii kutokana na janga la korona yanaweza kuwa makubwa na hivyo kutoa wito kwa dunia kuchukua hatua haraka ili kukidhi mahitaji ya kibinadamu yanayoongezeka na kushughulikia athari za kiuchumi na kijamii bila kusahau wale walio hatarini zaidi. Mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley amesema madhara ya kiuchumi na kijamii yasababishwayo na COVID-19 yanatishia kuliko hata janga lenyewe. Watu wengi katika nchi za kipato cha chini na kati ambao miezi michache iliyopita walikuwa maskini lakini waliweza kumudu maisha, sasa wanaona kabisa maisha yao yamesambaratishwa. Fedha walizokuwa wanapokea kutoka kwa wafanyakazi walio nje ya nchi zimekauka na kusababisha hali ngumu mno. Matokeo yake, viwango vya njaa vimeongezeka duniani kote, amesema Beasley. Naye Antonio Vitorino ambaye ni mkurugenzi mkuu wa IOM amesema athari za COVID-19 katika afya na mienendo ya uhamiaji ya binadamu vinatishia kurudisha nyuma ahadi za kimataifa, ikiwemo mkataba wa kimataifa kuhusu uhamiaji na usaidizi kwa wale wenye uhitaji. Ni wajibu wetu wa pamoja kulinda haki za watu wanaohamahama na kuhakikisha tunawaepusha na madhara zaidi, amesema Vitorino. Ripoti inasema kuwa bila kipato endelevu, wahamiaji wengi sio tu watalazimika kurejea nyumbani, bali pia kiwango cha utumaji fedha nyumbani kitaporomoka, wakati fedha hizo ni tegemeo kwa watu milioni 800 duniani kote, sawa na mtu mmoja kati ya 9.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na wadau wengine wa misaada ya kibinadamu wametoa ombi la dola milioni 45.5 ili kuwasaidia watu 260,000 katika maeneo yaliyoathirika zaidi na kimbunga cha Goni kilichopiga Ufilipino. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Katika jimbo la Albay lililoko ufukweni mwa bahari nchini Ufilipino, hali ni mbaya na ya kusikitisha, kwani uharibifu ni mkubwa ulioletwa na kimbunga Goni, ikiwemo vifo, kusambaratisha miundombinu na kuwaacha maelfu ya watu bila makazi wala chochote. Chirika Guiba mwenye umri wa miaka 26 ni miongoni mwa watu waliopoteza kila kitu kwenye janga hili, ikiwemo nyumba waliokamilisha kujenga yeye na familia yake katika kitongoji cha Barangay Baybay jimboni humo, na sasa wamejikuta hawana pa kuishi.
Ayan, wala na. Sira na yung bahay, nakakapagawa pa lang.
Nyumba yetu imesambaratishwa kabisa na kimbunga. Ilikuwa mpya ndio imekamilika tu kujengwa, lakini sasa iko nyang'a nyang'a, hakuna kilichosalia.
Wala na. Halos lahat. Kasi eto, buo pa yan.
Ilikuwa na sebule na upande wa pili jiko, lakini kama unavyoona yote imekwenda, hakuna kitu kilichobaki.
Tapos eto yung CR namin. Dito yung isa naming lutuan. Yan na lang siya ngayon. Wala na natira, hindi na pwedeng tirahan.
Hivyo hatuwezi kukaa hapa tena, tunahitaji kuanza upya.
So, kailangan ulit mag-umpisa.
Kimbunga hicho kiliambatana na mvua kubwa, upepo mkali ulioezua paa za nyumba na kuangusha majengo, lakini pia mafuriko na maporomoko ya udongo. Hivi sasa msaada umeanza kuwafikia maelfu ya waathirika, na mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Ufilipino, Gustavo Gonzalez, ameongoza timu ya mashirika ya kibinadamu kwenda jimboni Albay kushuhudia hali halisi. Anasema
The first thing we are sharing our concern with local authorities on the impact on livelihoods, The impact on
Kitu cha kwanza ni kueleza hofu yetu kwa mamlaka kuhusu athari kwa maisha ya watu,
Miundombinu, karibu asilimia 90 ya mifumo ya umeme imesambaratishwa na hofu yetu ni athari zake kwa watu.
infrastructure, we have almost 90% of the power system that was completely destroyed, and our concern is the impact on people.
Tuko katikati ya janga la COVID-19 na kisha zahma hii.
So we're in the middle of a pandemic, COVID-19, and then this type of shocks.
Tukiangalia mazingira na tukiangalia athari, inabidi tutambue kwamba tuko katika eneo ambalo kila wakati na kila mwaka linaathirika na kimbunga.
And when we look at the landscape, when we look at the impact, we regularly, every year, is affected by typhoon.
Amesema fedha zilizoombwa dola milioni 45.6 zaidi zitasaidia katika manispaa 16 zilizoathirika vibaya kwenye majimbo ya Catanduanes, Albay, sanjari na juhudi za serikali.
Punde basi ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa mama mzazi nchini Kenya na wito wake kwa wazazi kupeleka watoto wao kupatiwa chanjo dhidi ya magonjwa mbalimbali. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, kilio cha wakazi wa mji wa Bangassou kwenye mji wa Mbomo cha kukosa daraja hatimaye kimesikika. Na sasa safari walikuwa wanafanya kwa mwezi mmoja itachukua wiki moja. Ni baada ya Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kuweka utulivu nchini humo MINUSCA kuitikia wito na kujenga daraja. John Kibego na maelezo zaidi.
Kijijini Yongofongo, takriban kilomita 24 kutoka mji wa Bangassou nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, ugeni umewasili na si mwingine bali ni kamanda wa kikosi cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo CAR, akiwa na viongozi wa eneo hili. Jukumu kubwa ni kukabidhi daraja lililojengwa na walinda amani kutoka Pakistani wanaohudumu chini ya MINUSCA. Salamu na bashasha kutoka kwa wakazi wa kijiji hiki cha Yongofongo, na kisha kamanda wa kikosi cha MINUSCA Jenerali Sidiki anafunguka.
Ce pont de Yogofongo qui était un passage très critique pour la population depuis très longtemps, aujourd'hui devient une réalité parce que le pont est effectivement là, nous venons de le visiter et nous voyons aussi l'enthousiasme de la population de cette localité.
Daraja la Yongofongo ambalo kwa muda mrefu lilikuwa kiungo muhimu kwa wananchi, sasa limekamilika na kuleta manufaa kwa sababu linahitajika. Tumetembelea na tumeona shauku ya wananchi wa eneo hili.
MINUSCA inasema daraja hili ni hatua ya kwanza kuelekea kuimarisha miundombinu baina ya miji ya Bangassou, Rafai na Zemio. Tayari madaraja mawili ya chuma yameshajengwa katika barabara hiyo kutoka Zemio hadi Rafai na madaraja mengine mawili yaliyojengwa punde huko Zemio. Mkuu wa MINUSCA ofisi ya Bangassou, Louis Pierre Roosevelt, akizungumzia zaidi umuhimu wa daraja hilo, amesema ni kiungo muhimu cha kurahisisha safari za wananchi na kwamba ni muhimu pia kwa kuwa litawezesha kufanikisha jukumu la MINUSCA la kulinda raia. Ni kutokana na uwepo wa daraja hili sasa tunaweza kufikia vijiji kadhaa kwenye maeneo ya Rafai na Bangassou ili kuweza kufanya doria na pia kuwepo ili kusaidia wananchi. Piereti Bengere, mkuu wa mkoa wa Mbomu, amezungumzia umuhimu wa daraja hilo kuelekea uchaguzi mkuu nchini CAR miezi miwili ijayo.
Vous conviendrez avec moi que la route reste et demeure un facteur très influent dans le développement d'un pays.
Utakubaliana nami kuwa barabara hii inasalia kuwa kiungo muhimu cha maendeleo ya nchi. Punde tutaanza kupokea wagombea wa urais na wabunge ambao wataweza kufika vijijini na kwenye manispaa kwa ajili ya kampeni.
Et surtout que bientôt, nous commencerons à recevoir nos nommés et de pérenniser cette collaboration.
Ni muhimu sana kuwashukuru na pia tuendeleze ushirikiano huu.
Mji wa Bangassou mkoani Mbomu uko kilomita 734 kutoka mji mkuu wa CAR Bangui na unanufaika zaidi na mto Obangi katika kufanya biashara na nchi jirani ya DR Congo.
Na sasa basi ni wakati wa mashinani. Tuungane na Mama Leonida Nyanchama na wito wake kwa akina mama kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa chanjo hasa wakati huu wa janga la corona au COVID-19.
Kitu naweza waambia wamama ni chanjo ya mtoto ni muhimu kwa mwili ya mtoto, kwa sababu hata kama kuna COVID-19 wanaweza fuata masharti tunayoambiwa ya kuvaa barakoa na kujisanitize ili wazuie COVID-19 na walete mtoto ili aweze kupata chanjo, kwa sababu ni muhimu kwa mwili ya mtoto.
Shukrani sana Leonida Nyanchama kwa ujumbe huo, na natumai kwamba wazazi wengine, iwe ni akina baba au akina mama, wataitikia wito na watauzingatia wito wako. Nami basi napata fursa wa kukunja jamvi la habari za UN kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari mbalimbali, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala. Hali kadhalika kwenye SoundCloud tunapatikana kupitia habari za UN. Vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.